Tiketi, kata tiketi yako, twende kwenye slogan twetu tukampige kichwani. Watu wanajiuliza kwa nini tunapiga kichwani? Unajua siku zote unaambiwa mimi nikiwa kule kwetu Iringa nilitakaga kumua nyoka. Nyoka wale kila nikimpiga mkiani hafi, nikimpiga mgongoni hafi, piga tumboni hafi. Nilivyoshusha sondo moja tu kwenye kichwa, nyoka kafa pale pale. Sasa hapa Tanzania kuna timu inapigaga sana makelele. Kila chama cha kuogelea, watoto wa Modi, chama cha kukopa kule Sakos. Wapo nani Misri kule. Sasa wale kama wamesharudi, wamerudi na usafiri gani? Maana mimi sijaona hata wanaporudi, na wakati mimi na kazi zangu nani hapa Mwalimu Nyerere International mbele tu Gongo la Moto. Sasa nilivyosikia taarifa nasikia karudi na kimbinyiko kapitia Mbezi. Sasa na sisi tunasema karibu kiumeni. Sasa mtoto wa Mudi tarehe 16 atatueleza ni kwa nini alienda kuogelea kule Misri. Mtoto wa Mudi mechi atoki, na ndio maana nawakumbusha kila wakati wananchi kwamba kata tiketi kwa wingi, tukutane Lupaso, na baada hapo tuna siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Karibu kiumeni. Sasa hiyo ndio tutakwenda kuonyesha nani alikuwa anaogelea, nani alienda Rwanda kufanya mazoezi. Mimi nilienda Rwanda nimefanya mazoezi, kombe nimerudi nalo. Haya walioteremka na kaptula mjini na shoga yake mfunga madirisha Azam na sijui mwenyewe anarejea lini. Sasa tarehe 16 ndio tutakwenda. Na hivi bodi ya ligi tayari imeshatoa msimamo. Mechi iko pale pale. Ni jinsi gani nilivyokuwa na furaha kwenda kumnyoa mtoto wa Mode. Kaka, safari za kichwa hivi kwa mtu mwenye akili mtimamu ilitakiwa mpaka tulivyomdunda mara 4 kuelekea ile mara 5 itakuwa kae kimya, lakini unaona linazidi kubweka. Tumelilamba siku ile bado linaendelea kuongea, linasema kwamba ile mechi imelazimishwa. Haya msimu huu wala bado angekaa kimya, bado anabweka. Sasa kumbe mtu ule tulikuwa tunakosea kumpiga, tulikuwa tunampiga miguuni, tulikuwa tunampiga kwenye magoti, tulikuwa tunampiga kwenye mapaja, kwenye kiuno. Tukaona huyu kumbe bora tumpe kwenye kichwa the head. Na ndio maana ukiangalia hata movie nyingi wanapigaga shaba za kichwa. Kwa hiyo sasa mtoto wa Mudi watu kagonge kichwani ili kale kamdomo kapungue. Na ndio maana hata mimi mwenyewe watu wenye vidomo midomo wale wote na wataka. Na ndio maana ukiangalia hata sasa hivi kwenye kilele cha wiki ya mwananchi tumemwalika yule nani yule? Yule Bandari aka Mvuvi. Kwa sababu wale Kenya unakumbuka kwenye ngazi ya taifa walikuwa na kamdomo sana. Yale alivyocheza na Madagascar, mimi nimecheza na Morocco. Alikuwa na kamdomo sana. Sasa mechi ile watu tumetolewa pam. Sasa tuna kwenye ngazi ya taifa, swala la taifa limeshaisha. Sasa tunakwenda kwenye wiki ya mwananchi. Nimemwalika Bandari kimakusudi. Sasa mtoto wa Mudi kajichanganya, na yeye mwenyewe kaenda Kenya kambeba Gor Mahia. Hivi mtoto wa Mudi kwa timu ile anamweza Gor Mahia kweli jamani? Anataka haribia shughuli kama nilivyomharibia nani, kama nilivyoenda kuharibu Rwanda kule nani? Nani yule nani Lion Sport. Kwa hiyo naye mwenyewe naona anataka kuharibiwa. Lakini sasa kuharibiwa huku kwamba litakuja tarehe 16 lishapigika na Gor Mahia. Kwa mimi na mimi naenda kutonesha kwenye mshono. Ila sema mimi safari sitopiga sehemu nyingine zaidi ya kichwani. Naenda kushusha nyundo za kichwa.
Utopolo wanasema umechukua timu dhaifu,
Timu dhaifu, timu gani kwanza?
Bandari ya Kenya.
Bandari mabingwa wa Kenya unasema na kwenda kumchukua bingwa mwenzangu. Unajua bingwa kwa bingwa kwanza wanavyokutana wanakwenda kutesti mitambo yao kwamba je, ulichukua kombe lile cha kubanga ama ulibeba kwa kutokana na wachezaji uliokuwa nao?
Mabingwa ni Polisi Kenya, lakini Bandari ya Kenya haijamaliza vizuri sana kwenye msimamo wa ligi pale Kenya. Bila shaka imemaliza nafasi ya 8.
Sasa kwenye nafasi ya 8 hapo hapo mimi siangalii, nimeangalia imeishia nafasi ya 8. Ninachoangalia Kenya walikuwa na kamdomo. Unaona bana. Umesema bingwa wa Kenya ni nani? Umesema Polisi.
Polisi Kenya
Na Gor Mahia na amekamata nafasi ngapi kwenye ligi?
Nafasi ya pili.
Sasa mimi nacheza na mshindi wa ngapi kwenye ligi kuu ya kwao Kenya, nafasi ya ngapi? Ya 8. Sasa basi hiyo mechi ya tarehe 8, tarehe 12 mimi na Bandari ke wavuvi tunakutana Lupaso, tunakwenda kwa wanyama wote na wapambe wao. Toto la Mudi kwa Gor Mahia tutaona Yasa amechukua mshindi wa pili. Na ndio mama nimemtega kimakusudi aenda akakutana ambaye amemaliza nafasi ya pili kama alivyomaliza yeye kwenye msimamo wa ligi kwetu hapa. Kwa hiyo hapa yeye anakwenda kukutana na aliyomaliza msimu wa pili kwenye ligi kuu ya kwetu, na anakwenda kukutana na mshindi wa pili aliyomaliza ligi kuu ya kule Kenya. Sasa tutaona katika dabi. Na ndio maana hata wakati mtoto wa Mudi anaomba barua kwamba mechi sogezwe mbele, tukampa option mbili ama moja. Tukamwambia kama ratiba ya ligi ya mabingwa kabla, toa wiki ya mwananchi, si matamasha haya. Toa wiki ya mwananchi ya tarehe 12, toa mitoto ya Mudi Day kwenye siku yao ya tarehe 10, weka ngao ya jamii. Hiyo pesa si bebi mimi, abebi mtoto wa Mudi, abebi bodi ya ligi. Hiyo pesa tunapeleka kwa watoto yatima. Mtoto wa Mudi unaambia kila kirudi TFF amemgomea safari hamna kuahirisha mechi. Mtoto wa Mudi inabidi atulie. Na tunasema Karibu kiumeni. Wala wachezaji waliowasajili wale na mabango yao waliowabeba mabango mjini wale watatueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe.
Mzee Utopolo, ubaya ubwela season 2 wameizindua. Kwako wewe uogopi?
Mama wamezindua, sema wametambulisha mabango. We jezi imejaa mabango kila sehemu rafiki yangu. Labda nikutajie mabango. Angalia jezi zangu mimi. Angalia njano. Hii ya njano. Mimi ninapozindua jezi naongelea uhalisia. Ukiangalia hapa kuna 90, hapa kuna ramani ya Afrika hapa. Hii ramani ya Afrika ndani yake kuna 90. Yaani hiyo maana yake 90 kwamba kutoka mwaka 1935 mpaka leo hii 2025 kuna miaka 90 ndio hii hapa. Alafu hapa kunaonekana unyayo. Mtoto wa Mudi alisepa mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 3 2025, na alisepa kweli kwani uongo? Twende kwenye madela yao yale. Madela amejaa majina ya watu. We jina la kwanza hapa Bite, jina la pili Ambaruti, jina la tatu Dida, jina la nne Mudi, jina la tano Mo Foundation. Mbaya zaidi watoto wa Mudi wameacha mpira sasa hivi, wamekuwa mabamedi. Nenda kaangalie kwenye logo ya hapa, kwenye bega wanatangaza bia. Na ndio maana walikuwa juzi wapi kule Molo nani kule Masaki kule walikuwa wanazindulia bao, walikwenda kujifunza maana kuzibua vibia vizibo. Kwa tarehe 12, tarehe 16 hainaga udabi tena, tutakwenda kukutana wahudumu. Kwa hiyo wale wavae vimini kabisa. Nataka kulewa lewa, mimi nataka kulewa. Nimekwambia tarehe 16 mtoto wa Mudi atoki. Na hivi tupo na usongo na makombe. Ngao ya jamii kwenda kuzindua kwenye kuelekea ligi kuu Tanzania bara, ngao ya jamii. Mtoto wa Mudi anakwenda kunikabidhi tena kama msimu uliopita kanikabidhi ngao, kanikabidhi ligi kuu. FA kanikimbia. Sasa msimu huu naanza na ngao. Tena kipindi kile alivyonikabidhi 2024 25 alikuwa bingwa mtetezi kwenye ngao ya jamii. Nikachukua pale kwa Mkapa. Sasa safari hii mimi ndo bingwa mtetezi wa makombe yote matatu. Ngao ya jamii, ligi kuu, FA. Mtoto wa Mudi mechi atoki. Anakwenda kutokea wapi kwa timu ile? Yule mwalimu wamemtoa kwa njia ya vikoba kaenda kafeli kule mwanafunzi yule. Sasa tarehe 16 lete mwalimu, lete mpanzu. Mtoto wa Mudi atoki hiyo mechi kaka, tuko vizuri.
Kwa namna sajili walizozifanya wachezaji wenye experience kutokea pale South Africa wajiunga na wekundu wa Msimbazi, kwako bado unaona hiyo haiwatishi?
Ukimwona mchezaji yoyote kaja kwa watoto wa Mudi kiwango chake kimeshuka. Sio unaelewana sijui. Hiyo mechi ya tarehe 10 na ngapi? Tarehe 16. Kwanza kuna wachezaji kwangu mimi hawa wana kisasi na mtoto wa Mudi, tena wakwenda kuwauliza watoto wa Mudi tena nitakuwa wajibu kwa majibu fasaha. Moja, Mzize. Wakati Mzize wanamtaka na wale wanani walikuwa wanamtaka Tunisia sijui nani wale walikuwa wanamtaka hapa. Watoto wa Mudi walikuwa wanashadadia Mzize aondoke. Sasa Mzize amepewa gari moja inaitwa BMW. Mzize kabaki Yanga. Sasa Mzize anakwenda kuwauliza watoto wa Mudi, hivi mlikuwa mnanitaka mimi na kwa nini mlikuwa mnashadadia niondoke? Kwa hiyo mtoto wa Mudi itakuwa mjibu Mzize pale. Alafu kuna mtu anaitwa Balankonte. Balankonte watoto wa Mudi walikuwa wanamtaka. Wakati zile ligi kombe la shirikisho inaendelea, mtoto wa Mudi alikuwa anamtaka. Wamemkosa anaanza kumponda. Balankonte ana kisasi naye. Anakwenda kumuuliza, hivi ni mimi ambaye ulikuwa unanitaka au yule ulomleta sasa hivi? Mtoto wa Mudi, kuna mtu mmoja anaitwa Mohamed Salah. Unamjua Mohamed Salah? Yupo kwetu, unamjua Mohamed Salah?
Simjui nani.
Unamjua Mohamed Salah? Mohamed Hussein Zimbwe huyo, Mohamed Salah huyo. Sasa Mohamed Salah sasa hivi anamponda, anakuambia mzee. Sasa tarehe 17 anakwenda kuwauliza watoto wa Mudi, hivi nimezeeka ama maana sasa wanasema kazeeka. Sasa tarehe 16 ndio kwa akamjibu Mohamed Salah.
Utopolo Ahmed Ally ana